Kristo ujue kwamba umebeba kitu ambacho ni cha maana, mfalme ambaye ni wa maana na ni wa kuheshimika.
Ndiyo.
So ujiheshimu pia.
Yes. Naam, karibu mchungaji, tupe mawili matatu ulionayo siku ya leo.
Tuende katika neno la Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Mathayo pale.
Yes.
Mathayo 21, Mathayo sura ni 21. Tuanzie mstari wa kwanza. Tuanzie mstari wa kwanza. Mathayo sura ni 21. Tuanzie mstari wa kwanza. Hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akiwaambia, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye, wafungueni mniletee. Anawahitaji, na mara huyo atawapeleka. Haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole, naye amepanda punda na mwanapunda, mtoto wa punda. Wale wanafunzi wakaenda zao wakafanya kama Yesu alivyowaamuru. Mstari wa 7, wakamleta yule punda na mwanapunda, wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakayatandaza njiani. Na makutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni. Hata alipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki, watu wakisema, ni nani huyu? Yaani wakati ambapo alikuwa anaingia Yerusalemu, hata watu wakashangaa, nani huyu? Kutokana na ule mstari ambapo tumeweza na kuanzia vile Yesu aliweza na kutuma wanafunzi wake, akawaambia kwamba enendeni na mtaweza na kupata punda na mwana punda pale, waleteni. Iwapo yeyote ataweza na kuwaulizia, mwambie kwamba ni mimi nimeweza na kutumana. Na hakika Yesu akaweza na kutumia huyo punda. Hakuweza na kutumia kitu kingine ambacho yani kingeonyeshana hata huyu ni mtu mkubwa, ni mfalme, lakini alitumia punda kuonyeshana hata unyenyekevu, kuonyeshana kwamba mimi kuna wafalme wanatumia maybe chombo fulani cha kutembea, lakini mimi nimeamua kutumia punda.